Walikuwa wanasema mimi ndio nimekuweka Freemason.
Yeah, walisema hivyo because so, walikushuku sana sana.
Sasa umesema mtoto alikufa brother yako, wakasema wewe ndio umemuua. Wewe uko Freemason.
Walisema hivyo tu juu mtoto aligonjeka tu kama alianza tu kugonjeka kama leo, na hiyo siku tu yenye anagonjeka, hata in fact ni masaa tu, dakika haikuisha hata 2 hours, like 1 hour amegonjeka. In the next 10 minutes nasikia amekufa. Na hawa sio ameniibia bana pesa yangu yote ya May, unaona May na April zote
Na nani mwenye Upstream?
Anaitwa Merrick Owino.
Mambo vipi? Radani gani mazee Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Si unajua ni jamaa wa loyalty test na pranks, eh? My interviews tuliwaachia Lamonike TV ndiyo nyuma ya kamera, so kimbia kwa channel yake pia muweze kusubscribe. Niko na Magereza 254, kijana wa Busia Samia, karibu na Funyula Bumula, unaona? Sijui ni Bumala, nimesahau sawa, lakini huko ndio nyumbani kwetu tunapiganga ma loyalty test mbaya sana. Na saizi tukiongea niko Nairobi sehemu moja hivi, na kijana anaye kwenda kwa jina ni Magereza 254, ni yule kijana wa kuwa alikuwa anakunywa sumu. Hii ni amekuja Nairobi, ameambiwa na kuna marafiki wake wengi sana wamemwambia na mafans wake wamemwambia akuje kwa Nairobi, anaweza pata kazi. So amefika Nairobi, hakuna kazi. Ametoka ushago. Alikuwa na bibi akamcheza, kumbe alikuwa na bibi alikuwa na mimba ambayo si yake. Niko naye tupige story, tuone, atuambie maisha imefika wapi, kukoje, ni aje bro?
Niko fiti.
Mambo freshi.
Niko fresh kabisa.
Uko kuda kuda.
Yeah, niko kuda kuda.
Tupige story bro.
Sawa.
Karibu no, karibu Kanairo.
Sawa, asante.
Nairobi kuko tunaweza enda hivi tuki nini?
Sawa.
Angalau tutafute kinywaji. Unakunywa juice?
Nakunywa.
Juice gani?
Yoyote tu, yoyote tu.
Wewe kunywa vitu za Nairobi wewe. Ulikuja Nairobi siku gani I mean?
Nimekaa huku kama 4 days.
Kamera nifuata nyuma.
Nimekaa huku 4 days.
4 days. Na maisha ya Nairobi na Busia ikoje?
Zote mi sioni hata life poa because kama hapa nimekuja kuna watu mafans wako ambao bado pia mimi ni mafans wangu ambao wananifuatilia, walikuwa wanasema kulingana na venye ushago kuko niweze kuja Nairobi. Na venye nimekuja unaona life ni ngumu. Kuna wenye waliniambia watanitafutia job, lakini bado hata sijaingia job yenyewe, so life si poa because yani life tu ni ngumu. Halafu bado ushago pia life ilikuwa ngumu kidogo juu ya kuna venye hata nimepigwa nikafukuzwa huko bana, sitaki nikudanganye. Nimepigwa nikafukuzwa juu ya issue story fulani hapo.
Story gani? Juu umeniambia sijui oh nini, bado kuna watu walikuwa wanakuambia wewe ni Freemason, umeingia Illuminati juu umejenga nyumba kubwa ushago.
Yeah. Yeah, so juu ya hiyo story in fact walianza kusema hivyo, but mi nilikuwa nasema tu as long as mi mtu hajai nikuta huko, mi I always ignore hiyo story, unaona. So kitu ilikuja ikafanyika, watu wakanisuspect, nikakuwa
Naenda chini tu.
hata for real huwezi pingana na
Tunaenda kwa nini hivi? Tangulia mbele tu kabisa.
Most kitu ilisababisha hiyo watu kunishuku sana ni ile support yenye mafans wako na wewe mlinipea tukajenga hiyo nyumba, unaona. So watu walikuwa wanaona like huyu msee anatoa wapi do na tunamuonanga tu hapa kila siku, anatoka anajifanya eti ana record record vitu hapa.
Simame tu hapa.
So ndo watu wakaanza kunishuku. So kitu ilifanya wakakuwa tu na evidence ya kutosha. Kuna brother yangu alikuwa anaishi hapa Nairobi. Venye alikuwa anaishi hapa Nairobi, alisema anakuja kidogo kutembea ushago. So venye alikuja akakaa like 2 days, siku ya tatu mtoto wake akakuwa kama like mgonjwa kidogo, ameboeka boeka hivi. So mi nikatoka nikaenda shoot. So kwenda shoot napigiwa simu after, napigiwa simu naambiwa mtoto wa bro yangu ako hali mbaya, niko wapi labda, si ndio? Mi nikasema nimeenda shoot.
Sema tu hapo hivi. Songa hivi.
Hata tena 10 minutes zilikuwa zijaisha, napigiwa simu mtoi amekufa, unaona?
Songa hivi.
Na aligonjeka tu hiyo siku. Yani in fact hata hakugonjeka the whole day, aligonjeka kwa like 1 hour, lakini wakachukulia tu like atakuwa tu sawa ama tutambuyia painkillers kidogo tu hivyo akakufa. So watu wakaanza, tunaona mtoto majini ndio imeua huyu kijana kwa Illuminati, hakuna venye mtoi Anaweza kufa hivyo bure tena mtu how come mtu agonjeke tu saa hii na akufe hiyo masaa, how comes, unaona? So ikakuwa like wanaamini hiyo maneno, wakasema niko huko. So mi kukuja walinichapa tu, walinichapa chapa. Wananiambia niseme ukweli, mbona niliingia huko, nataka kuwamaliza wote. So mimi nawaambia niko huko na mimi mwenyewe hata life napitia ni ngumu, hata kama yes nyumba ndio hii nimesaidiwa imejengwa, lakini sasa mwenyewe life napitia si mnaona tu si ngumu.
Imejengwa imesimama.
Kwa wanasema like najificha tu at least ndio kudanganya watu, lakini nitakuja tu kuanza kutoa pesa, unaona?
Ndio wanasema sasa umeingia Freemason, umeweka pesa kwanza, hujaanza kuonyesha kama uko na pesa. Ni nyumba tu umejenga kwanza, umeweza kujenga na nyumba.
Yeah.
Na nyumba nikiangalia niliona umeka nini, kuna picha fulani niliona juu sijakuja huko. Niliona umeweka milango ya chuma.
Yeah, nimeweka milango ya chuma na dirisha, alafu nilibuy na za ndani pia.
So nini na kufika hapo, unajua kuna mahali nilikuachia, penye nilikuachia kufika hapo imeendaje?
So mahali uliniachia kuna mafans wamekuwa wakinisupport, alafu apart from that hata mimi kidogo kidogo unaenda unachapa jua kali, na pia YouTube pia nilikuwa napata kidogo pia, unaona? So nachanganya, so juu sitaki nikule venye unajua venye mlinianzishia hivyo mkanipea psych, nikasema sasa venye walinianzishia sitasubiri tena wamalize tu kabisa. At least pia mimi nikipata hivi si ati nikule alafu sasa nianze kuwatafute tu labda wanimalizie, unaona? So nikafanya tu hivyo polepole, nikipata na naweka hapo, nikipata naweka, ndo nikaendelea hivyo.
Juu wakati nilikuja kwenu kuna watu wengi waliniambia ulifukuzwa kwenye kwa babu yako kwenye ulikuwa unaishi kwanza, sasa ndio walikuwa wanasema mimi ndio nimekuweka Freemason.
Yeah, walisema hivyo because so, walikushuku sana sana, walikuwa wanasema tujua hii. In fact hiyo kitu ilikuja ikafanya walinikalisha meeting kabisa, wakasema nilitoa mganga Uganda ako na nywele kubwa sana. Sasa ni wewe. Eti venye ulikuwa umeenda kufanya loyalty test Uganda, unaona? Akasema nimetoka na mganga Uganda, nimekuja nimepanda vitu kwa boma, eti kuna mwenye alituona, eti tulikuwa usiku hapo saa 8 saa 9 tukipanda vitu kwa hata hii kitu unajua inachekesha tu yani. As in ni story yani napigange picha ni imagine wewe Johncena Silver ulikuja tu kunisupport, unaona, na plus Uganda ulikuwa umeenda kikazi, so kurudi wakaanza ati wewe ni mganga kutoka Uganda. So from there hapo tu ndo watu walianza kunishuku sana sana, wakakataa tu, wakanikazia tu, wakasema niko Illumi, niko Illumi. So hiyo story ilikuja tu ikatulia. So hii mambo ya mtoto brother yangu kufa ndio imesababisha hiyo. So mi tena hiyo siku, so after mtoto amezikwa, yani acha niseme like one week ikapita, mi ndo nikaona hii mambo wanaongea pia ni mingi, na pia kuna wase nilikuwa na communicate nao wakaniambia nikuje kuna job. So ndo nikakuja. So kukuja tena niko tu kwa gari hivi napigiwa simu eti wanasema eti nimegundua sasa naenda kujizuia sasa hiyo upepo isinisumbue.
Eti umegundua sasa?
Nimegundua nimeua huyo mtoto, so naenda kujizuia hiyo mapepo isini affect, ndo maana nimehepa bila kuwaambia mahali naenda. But sasa hiyo story zao ndo zilikuwa zinaniudhi. Sasa utashinda hapo tu ukiwaambia unatoka, wataanza kuongea mambo kadhaa, unaona? Hiyo ndo kitu ilifanya nikatoka hivyo bila kuambia anybody. Lakini after kufika kuna wenye nilipigia na wenye hawakujua.
Na unaishi wapi kwanza sasa hii Nairobi?
Mukuru kwa Njenga. Kuna hapana, hapana, kuna maboys nakaa na wao wenye waliniita.
Umerenti nyumba huko?
Tunakaa na wao tu, walisema so, hao maboys walisema tukuje tukae pamoja, wakinitafutia pia job. So hao ndo niko nao, tunapambana tu.
Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga ni kule nini kwa nyumba za mabati, huko pipeline huko juu.
Yeah, huko ukipita pipeline huko juu.
Na ni YouTube naona bado unapiga kazi.
Yeah, napiga lakini ni hata sasa umeona tu ukiangalia nimenyamaza kidogo.
Naona umenyamaza sana, hujaposti kitu, umekaa sana.
Unajua sasa YouTube in fact si unajua YouTube mnaelewa hii mambo kuna venye yani as in kama wewe ni mgeni YouTube hujaelewa vitu sana, kuna hao wasee huwa una connect na wao, pesa ikitoka inatoka kwa YouTube inawafikia ndo ikufikie, because kama hujaelewa kukufikia ni ngumu.
Kama una pin ya nini ya pesa inaingia kwako bank account.
So pin sikuwa nayo,
AdSense account.
sina AdSense account, unaona? So pesa ilikuwa inakuja kwa hao wasee. So ilikuwa inakuja, tulielewana wanakata 20%, wanaitwa Dubstream Entertainment. Tuliagree 20%, lakini sasa nilikuwa naona kutoka hapo nyuma wanakata more than 20% yenye ile tuliagree, lakini mi Nilikuwa tu nanyamaza nasema, at least kama sasa naweza pata pia do. Hata nikipata tu hii inanisaidia, unaona? Mimi natulia tu. So wenye nimeona imezidi, kuna pesa ilikuja ya I think ni May. Wenye ilikuja wakakataa kunipatia. Nikawa sio wameniibia bana. Pesa yangu yote ya May, unaona May na April zote
Na nani mwenye Dubstream?
anaitwa Merrick Owino. Hiyo ndio majina yake na ako kwa Dubstream Entertainment manze. So pesa ya May wakanikula, ya hii April wakanikula. So unaona, so mi nilijaribu kuwapigia wananipeleka peleka tu hivi, unaona.
Chai saini April. April.
Sasa April ni hiyo mwezi ilipita.
April. Oh, mwezi wa 4 na mwezi wa 5.
Mwezi wa 4 na wa 3 na wa 4.
Hawakupea pesa.
Manze wananiibia, yani umeng'ang'ana hivyo unanisaidia at least pia mimi ni grow, ni change, unaona. Hawa sebe tu wamenifanyia, yani ni sawa tu kitu mimi nasema tu, mimi nasemanga ukifanyia tu mtu kitu pia expect tu baadaye. Mimi naachia tu Mungu, najua tu kila kitu itakuwa sana, kila kitu huwa inafanywa na mpango.
Toto unaenda nyumbani. Nenda nyumbani.
Yani wananiibia tu hivyo bana.
Umewaongelesha? Umejaribu kuongelesha?
Niliwapigia simu wananiambia eti unajua sasa kitu ilifanya most sasa hii ya mwezi wa 4 wakanikula, ati nilikuwa waligundua nimeapply pin. So venye waligundua nimeapply pin wakajua kazi nataka kuacha kufanya na wao. So ndo wakanijibu eti sasa ushaacha kufanya na sisi, na venye umeacha kufanya na sisi, eti mkataba wetu unasema ukiacha kufanya kazi na sisi pesa ya mwisho sisi ndo tunabaki nayo. Unaona?
Sasa kama ni jasho ni lako, mbona unakuibia pesa yako?
Hata pia mimi sijui because hata hiyo mkataba yenye wanasema hawakuniambia wakati tunaanza kazi, wananiambia wakati wameshaniibia pesa, unaona? Hapo ndo wananiambia, yani bro, hiyo kitu imeniuma zaidi. At least nilikuwa najua labda nikikuja nitatafuta tu nyumba mahali pa kuanzia nini nini ni na niendelee kuchapa kazi, lakini imenirudisha nyuma sana.
So umetoka kwa hiyo nini yao? Ume disconnect.
Nisha disconnect tu, nimetoka, so nasubiri tu pin yangu ikikuja, at least sasa pesa ikuje direct.
So Melik, venye ukasikia hii message, Melik wa Dubstream Entertainment, yeah? Huyu kijana nimemsaidia, nimemsukuma, mafans wakamuonea huruma, wakasubscribe, wakawa na watch content yake. Pia wewe unamuibia pesa yake bro. Fanya hivi, mimi mwenyewe nimetia bidii mpaka nimeona YouTube yake imeanza kulipa. Alafu namuibia, na si pesa mingi unachukua bro. Si ni kama pesa ngapi amekuibia?
10K.
10,000 bro. Pesa 10,000 unachukua pesa wenyewe, rudisha pesa wenyewe. Na kama una watch message, kama unajua Dubstream Entertainment, mtumie, mwambie arudishe, atumie kijana pesa yake. Ni kijana anajitafutia. Ni kijana ambaye ametoka maisha magumu sana mpaka amefika hapo kuanza kulipwa na YouTube. Unajua mimi sipendi, sisikii poa nikiona mtu anaibiwa na ambaye jasho lake, unaona?
Ndio.
Na bibi mwenye mlikuwa mmezaa na yeye, yule alikuwa bibi yake wakati nikifanya loyalty test, yuko wapi saizi? Ama mmerudiana?
Hapana, hapana, hapana. Venye aliendanga kwa huyo mwanaume mwingine, wakakaa naye kidogo wakaachana. So alianza kunitumia message ananipigia, lakini mimi nilimkataza tu venye alinifanyia nisha move on. So ako tu sijui kwao, I think anaweza kuwa ako kwao ama labda alipata mtu mwingine, sijajua.
Na mtoto naye?
Mtoto ako tu pia.
Mtoto ni wako?
Hapana, hapana. Si alikataa mwenyewe, unaona? Alikataa, alisema mtoto si wangu, na hata messages hata tulikuwa na uliona tu mapicha alikuwa anatumia yule na evidence kabisa, alikimbia akaenda kwa huyo mwanaume.
Alikuwa akipiga. Kama wewe ni mgeni kwa kuwatch story, kuna link nimepini hapo, kijana nilifanya loyalty, alikuwa anakunywa sumu. So issue ya kufanya kunywa sumu, alikuwa anachitiwa, alikuwa anachezwa na bibi yake mwenye alikuwa ameoana. Mlikuwa mmeoana miaka mingapi?
Miaka almost 5 years. Almost 5
5 years. So, akikwambia usaidie mtoto hata kama si wako, kama una huo uwezo unaweza msaidia?
years. Mimi kama niko tu na uwezo vizuri na nataka usaidizi, namsaidia tu, like kama naweza saidia mtu tu yoyote, akuwe sister yangu au asikuwe sister yangu tu, lakini si tunasaidia juu mtoto ni wangu, naweza msaidia mimi.
So tukiendelea kuwatch story, kuna link ya Magereza 254 nimepini hapo chini. Alafu kuna link nitakuwa nimepini hapo chini, make sure ume watch. Kuna ilikuwa nakunywa sumu pia. Nikimbia kwa YouTube ya Magereza 254, 254, Magereza 254, uende kuwatch hizo content yenye anapost. Ni content poa, content fiti sana. So support ndio tunahitaji sana. Na sasa umesema mtoto alikufa brother yako, wakasema wewe ndio umemuua.
Wewe uko Freemason.
Walisema hivyo tu juu mtoto aligonjeka tu kama alianza tu kugonjeka kama leo, na hiyo siku tu yenye anagonjeka, hata in fact ni masaa tu, dakika haikuisha hata 2 hours, like 1 hour amegonjeka. In the next 10 minutes nasikia amekufa, napigiwa simu, unaona? After kupigiwa hivyo, hata pia mimi nilishtuka kabisa, na kitu tu iliclick kwa mind yangu, nilijua venye wanasemanga niko Freemason, lazima watasema ni mimi tu. Hata
Na brother yako yeye anasemaje kuhusu hiyo story?
brother yangu aongei, yeye ananyamaza tu, lakini bibi yake
Bibi yake anasemaje, bibi ya brother yako?
nasikia tu maneno kwa watu wanapelekea watu eti mimi ndo nilifanya hivyo. Kuna siku ameenda akaita pastor fulani hapo, powerful pastor, akamuita. Mimi nilikuwa kwa nyumba tu nimetulia, nikashtukia bwana yake sasa ananiita bro yangu, ambie tunaitwa huko juu kwa madhe, kwa mamangu, tunaitwa uende uombewe. Yaani not uombewe, uende tuende kwa maombi. So mimi nikasema is okay because nilijua tu kwa akili labda target yao ni wanataka kuona nitakataa, ndo waseme vitu mob.
Ukatae.
Mimi nikaenda. After kwenda nafika naulizwa maswali kadhaa na huyo pastor, alafu ananiambia wewe ndio utashika hii Bible mpaka tumalize. Wakanipea Bible. Kaanza kuhubiri, alafu anahubiri akiomba, anaomba, anaomba, anaomba. Akamaliza tu akaniambia is okay, sasa unaweza enda. Mimi nikaenda. So after kutoka hapo sikufika mbali, nilikuwa nataka kusikia wasee wako na nia gani. So ndo nikasikia nilitoka hivyo nikaa nienda kwangu, nikatoka nyuma fence nikakuja nikasimama nyumba sasa yenye walikuwa. Nikasikia wakisema kama ni yeye matokeo atayaona tu, atayaona hata wiki haitaisha, ataona matokeo tu mwenyewe, utaona. So venye nilitoka huko nikikuja huko Nairobi, hapo ndo walianza labda nimeenda kujua venye najikinga anything mbaya isinifanyikie, unaona. So akaanza kunipigia simu eti unawezaje enda bila hata kutuambia. Na unaona sasa bro yangu so ananipigia na bibi yake wakiteta hivyo, na unajua sasa watu wakianza kuongea hivyo, hata ukisafiri haja gani uambie, because sasa wanakususpect. So nalikuwa nataka niendelee kukaa hapo wanichape venye walinichapanga na maanko zangu ile siku mtoi amekufa, unaona. So lakini napitia tu life ngumu na ndo.
So kutoka loyalty sasa wamefika wamesema wewe ndio umeua mtoto wa bibi yake, mtoto wa brother yako, wewe ndio Freemason umepeana kama kafara.
Yeah.
Na sasa walikuwa wamepanga bado wakukujia kukuchapa.
Yeah, so ni kama walikuwa bado wako na hiyo plan, lakini mara ya kwanza hiyo siku ndo nilitandikwa tu vizuri. So mi nilikuwa nakaa hapo lakini nakaa na uoga. So mabeshte zangu wenye walinishtua, kuna job na pia kuna mafans walikuwanga wameniadvise nikuje. Nikasema tu hata kama life ni ngumu, mi sitaki kujua mahali nitaanzia. Acha niende nikisubiri hao watu as in nisikie venye wanasema, because nikiendelea kukaa hapa labda nitauawa hata na sijui. So ndo nikatoka nikakuja.
Na hapo kwenu saizi ukiangalia kwenu nini hata majirani hii area, nani amejenga nyumba kubwa?
Mwenye amejenga at least up saizi.
Nyumba nzuri sasa kwa hii saizi.
Kuna wengine tu pia wamejenga, lakini sasa oh, kijana mdogo obvious ni mimi.
Kijana mdogo sasa, useme kwa kijana mdogo.
Hiyo tu obvious ni mimi. Hakuna kijana mwingine wa rika yangu mwenye amejenga nyumba kama hiyo, na and this all imekuja juu ya support yako na mafans wako. Nashukuru kabisa because hata sijui kulingana na venye niko, hata sikuwahi jua naweza kuwa na nyumba for real. Si, ile tu yenye nilikuwanga na tena ya si eti ilikuwa yangu. So sikuwahi jua. So mi nashukuru tu sana, nakushukuru na nashukuru mafans wako pia.
Na brother yako sasa amerudi Nairobi bado yuko shago?
Bado ako ushago.
Na ni message gani unaweza tumia brother yako kwanza?
Mi message naweza mtumia bro, mimi siwezi nikakulaumu because hata kama unajua hizo story wewe hujai face ukaniambia, lakini mi kitu ujue tu kwa akili hivyo venye mnafikiria ati mi niko Freemason, no, mi siko Freemason, mi napambana tu hapa online. Nyi hata ingekuwa labda mnataka kufuatilia venye pesa zangu zinakuja, at least hata tunaweza enda Safaricom tucheki mini statement, pesa zinatoka wapi na wapi na wapi, lakini si ati labda kuna pesa napatanga kutumia njia mbaya. So usiamini tu mambo ya watu. Unajua sisi will always be bro. Kuna siku utakwama, lakini nikiweka hiyo grudge uli nichukuanga hivi mkasema hivi, sidhani kama tunaweza songa kama brothers, unaona? So hizo mambo zote wewe toa tu kwa akili, wewe niamini kitu nasema, siko Freemason.
Nafanya tu, mimi naendelea kuchapa bidii tu, so sina maneno mengine naweza mwambia tu.
Na hebu kwanza pia kuna watu mafans maybe wanawatch hii, wanataka kukupigia simu wajue story, more story from you. Unaweza pia na namba ya simu.
Okay, 07 274 274 tena 35, 07 227 274 35.
Na kwa YouTube yako?
Kwa YouTube yangu, jina ya YouTube inaitwa Magereza 254.
Na sasa wewe venye mtoto alikufa, mtoto wa brother yako alikufa, alikuwa na miaka mingapi kwanza?
Miaka 2.5.
So ni mara kwanza kuja kumleta ushago.
Ni mara yake ya kwanza kumleta.
Na niulize hivi, wewe venye ukiangalia vizuri, ni nini inaweza kuwa imeua mfanya mtoto akakufa?
Huyo mtoi, mi personal venye naona mi nadhani tu ni kutoenda kanisa juu hizo issues zenye nimesikia zenye zimeua mtoto because walianza kusema though hakuwa anagonjeka, lakini kuna vitu zilikuwa zinamuonekania, unaona? Na hizo huyo mtoi akiwa Nairobi mara kama mbili na ushago zilimfanyikia, nilisikia mara tatu, ndo baadaye akakufa, eti anaona sijui nyoka, anaona vitu kadhaa tu.
Kwa wakiwa Nairobi.
So na hizo vitu nimezi experience kwa familia yangu, kwa wale watu hapo nyuma tu wamekufa watu kama watatu na issue tu kama hiyo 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 hiyo. So ni ile brother yangu badala tu kuambie bibi yake ukweli, amwambie tu hii kitu kwa familia, anaaibika, anaona like bibi ataogopa familia yao, unaona? But mi hiyo tu ndio kitu nafikirianga. So
So ni kitu kwa familia yenu, lakini brother yako hataki kutilia maanani.
yeah, hataki kutilia maanani, hataki kuambia bibi ukweli, na hataki pia kuenda kanisani, hawaendi tu, hiyo ndio reality.
So sasa wewe kuna nani, kuna brother yako mmoja namjua anaitwa aje huyu? Kuna brother yako mmoja ako Nairobi.
Alan
Alan, ya. Yeye story anaijua vizuri, si ndio? Yeye anasemaje?
anaielewa kabisa.
Yeye anachukuliaje sasa yeye?
Najua yeye aliniambia hataingilia because akianza kuongea labda wataona ni kama ananitetea, unaona? So yeye, lakini yeye naye kulingana venye namuona yeye ana understand hii kitu venye iko na
Yeye anaelewa tu venye kazi. Yeye ni mtu wako wa. Unajua kuna watu maybe, unajua mtu maybe mtu amesoma kidogo anajua, si ndio?
yani yeye ni mtu understanding, anaelewa.
Hizi maneno.
Yeah, anaelewa mambo online, pesa inatoka wapi. Na unajua watu wa ushago wengi ukisema online wanajiuliza online aje, pesa iko aje online? Pia sisi tufunze tutoe online. Mtu hata ukitoka hapo unaenda na hivi siku moja mbili anaanza kusema sijui eti unapata pesa mingi na umpei. Sasa yani as in ku understand ndio shida tu. That's why nimeamua at least nifanyie tu kazi zangu huku. Unajua huku at least huku Nairobi kila mtu anaelewa.
Na umesema saizi unaishi Mukuru wa Njenga.
Yeah.
Na nini tukitaka nini kufuatilia ni nini, tuende tutafute brother yako huyo Alan na huyu mwingine tuongee maneno kama akirudi Nairobi. Anaweza unaona inakuwaje ama atakataa kuonekana kwa kamera?
Labda Alan anaweza kubali, lakini huyu mwingine atakataa tu, niko sure. Na Alan naye anaweza kubali, lakini sasa shida anaweza kataa kuongea maneno tu, anaweza kataa kuongea juu atasema hata so hatataka ablamiwe on another side, so then kama ataongea kwa kamera.
Itakuwa anaharibu. Wataona mko kimoja. So wewe unaambiaje watu kwanza, waambie.
Mi kitu naweza ambia first, thank you so much for your support. Mmekuwa na mimi tangu Johncena akuje mpaka leo na mjaniacha. So endeleeni tu kunipea support because leo unanisaidia, naweza inuka pia mi ni push mtu mmoja pale hata kama ni mmoja. So nashukuru tu kabisa, na kama unawatch video pia unaweza subscribe Johncena Silver because anafanya kazi mzuri. Unaona alianza na mimi mpaka saa hii bado ananifuatilia tu, bado ananifuatilia. Kumaanisha ananijali.
Kuna watu wananichekesha hapa nje mafans. Sasa naona mafans poa, nashukuru kwa fan wenu. Kwa fan wangu sawa. Sasa iko hivi bro, unajua kila kitu ni Mungu. Wewe omba Mungu, umesema tafuta kama ni pastor hivi pia wewe akuombee. Si unasema umeombewa ukashika Bible mpaka asubuhi kaambiwa umepewa ni wewe wiki imeisha.
Oh, ijaisha, lakini naenda saa hii church. Kuna mwanadada fulani alinidirect kwa kanisa fulani hapo ndo naendanga saa hii. Yani, as in, at least unajua at least kuna kanisa zenye zinakuanga powerful na kuna zingine kuomba tu kawaida, unaelewa? So at least iko powerful, huko ndo naenda na niki Endelea tu kuomba nikifanya bidii pia tu.
Sawa, nashukuru sana mafans wa Magereza 254 na mafans wa Johncena Silver. Kimbia kwa Magereza bado mkumbuke, bado anafanya content bado. Sione kama mmemsahau, unaona? Anawapenda sana. Na wewe kama una watch video, Mungu anakupenda sana. Subscribe, kimbia kwa Lamonike TV, usubscribe. Kimbia kwa, kuna msichana mwingine anaitwa Mercy John, mkimbie msubscribe. Na bado kuna kitu nafuatilia inaitwa boxer ya Aleko. Bado natafuta Aleko hajapatikana, lakini na make sure nimepata huyo Aleko akuje kwa kamera. Hiyo boxer tuone kama alirudisha ama bado. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana. Subscribe. Mwenye kwa ya kamera Lamonike TV ndio anatingika kama mlevi. Subscribe kwake.